Vipi kwa maisha?
Poa vipi?
Salama. Kulikoni mwenzetu na begi? Unaelekea wapi?
Sada, hili halikuhusu.
Mavazi yako fika yanaonyesha kuwa umetoka msibani na umebeba begi. Unaondoka nyumbani kwenu au?
Unanielewa lakini? Shughulika na mambo yako Sada. Hili halikuhusu.
Kwani ugomvi? Si nimeuliza tu mimi. Ila inaonyesha kabisa kuwa hapa kuna jambo. Sio bure. Ngoja. Alo. Uko wapi shogangu? Nataka nije kukupa umbea. Nisubiri shogangu, nakuja sasa hivi.
Dada, tupe mrejesho mlikotoka.
Yaani mambo alikuwepo huko kaka, hata nikikwambia sidhani kama mtaliamini.
Ongea basi dada.
Kaka, mganga ametuambia kwamba marehemu kaka alikuwa anatoka kimapenzi na mke wa Jordan.
Huyu marehemu naye alikuwa malaya malaya huyu.
Mr. Kawaida, hayo maneno sitaki kuyasikia. Usitake kutuharibia kikao hapa. Hiki kikao ni muhimu sana na hatima ya familia yetu.
Kwa hiyo kaka, sio mganga kutuambia tu, mpaka tumethibitisha wenyewe kwa macho yetu kuona katika nyungo. Sisi wenyewe hatukuamini kabisa katika macho yetu kile tulichokiona pale. Na mke wa Jordan ametoroka.
Samahani jamani, naoja kidogo. Ya, mnajua ndugu zangu, la kuvunda halina ubani. Mjomba, mimi nilikuwa naomba nizungumze na wewe private na jambo la kuteta na wewe. Mjomba, baniani mbaya kiatu cha kidawa.
Mwindo, maneno yako ya mafumbo yamenifikirisha sana na imenisukuma mpaka kukutafuta, kutaka tu kujua ni kwa nini na au kuna ukweli wowote ambao unaujua kuhusiana na hili.
Akwada, unataka ujue ukweli unaoendelea kuhusu kifo cha babako? Haya yote umesababisha wewe. Laiti kama ungemsikiliza mke wako, haya yote yasingefika huku.
Nateseka tu mimi. Oh baba, amka basi useme wapi nimekosea, tani nazalilika, jambo lilokufika.
Ila bado hujachelewa. Nenda kamuona mjomba wako Mbago, kaongee naye pamoja na Mr. Kawaida,
Oh baba,
na uwasikilize kwa makini. Chochote watakachokuongoza basi endana nao, maana inasemeka kuwa anayeongoza njia basi watu wote kumfuata nyuma yake.
tumekosea, mizimu tusamee, mila na desturi tuleje. Oh baba,
Akwada.
tumekosea, mizimu tusamee, mila na desturi tuleje. Oh baba, nahisi kama dunia imenielemea, sina hata pa kuelekea. Inuka basi useme, seme.
Bila samahani.
Hapa nilipo nina mapi
Yapi tena?
kuhusu kwa kina Jordan. Mke wa Jordan Aisha ametoroka, na mpaka sasa hivi inasemekana ametoroka baada ya kugundulika yeye ndo sababu ya kifo cha babake na Jordan. Na kubwa kuliko, maiti ya babake na Jordan haionekani.
Hiyo kubwa kuliko.
Na hivi ninavyokuambia, maaskari wamekuja, wanataka kujua nini chanzo.
Hebu nisubiri nakuja.
Mjomba Mbago, nimekuita hapa tuzungumze majambo ya msingi, na sikutaka kuzungumzia mbele ya dada zako kwa sababu wanawake siku zote huwa ni wazito sana kutoa maamuzi magumu, hasa katika ile ambayo limetukuta katika familia. Na hata mara nyingi wanakotasikia haki sawa, haki sawa, hali ya kuwa hawalijua hata hilo neno haki sawa lina maana gani. Mfano tu tukiangalia hapo Kariakoo, janga ambalo limelipata taifa letu, hakuna mwanamke yoyote ambaye unamuona yuko pale, ni wanaume. Hata yule mwanamke aliyosema wanaume wote ni mbwa kaokolewa na mwanaume. Ndio maana nakuita hapa tuzungumze kiume na tutoe maamuzi. Iko hivi, tunatakiwa kumshirikisha Jordan katika hili. Anatakiwa kujua kwamba mganga akasema hivi, mkewe alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na babake mzazi.
Mr. Kawaida. Hapo Mr. Kawaida ndio umekuwa wa kawaida. Huo ndio wanamume sasa. Katika siku ambazo umeongea point, yani leo ni namba moja. Yaani umeongea point piwa kabisa. Sikutegemea. Lakini hii sio kwa sababu ya mdomo wako. Kilichokuwa kinakuharibu wewe ni ile minywele yako mikubwa na midevu. Ndio ilikuwa inakutia uzito na kukutia uenda wazimu.
Kwa mjomba hapo unanitukana sasa.
Na kutokana nini? Huoni sasa leo umenyoa nywele ndogo ndogo, kila kitu kidogo. Unaongea point tu. Alete maneno.
Hapa ni mguu wako, mguu wangu, bila kuwashirikisha dada zako. Tunaenda kuongea na Jordan kila kitu anatakiwa kukijua.
Kwa maneno hayo, kawaida. Hata kwenye jumba la kifahari la Pididi unaweza kuishi. Unakaa. Na kwa hali hiyo, yani hata kupanda juu kabisa gorofani kule ukaangalia movie. Unaweza.
Eh?
Unauliza tena.
We. Naijua hiyo.
Maneno yako yananifanya nizidi kufikiria. Wewe ni mtu wa aina gani? Na je, unafahamu nini kuhusu kifo cha babake Jordan?
Akwada, Akwada, mwasi kitoko, mwasi na ngai. Kipo kidogo tu ambacho mimi nakifahamu kuhusu Jordan, lakini kuhusu kifo cha babake Jordan, Jordan mwenyewe ndiye anajua kuhusu kifo cha baba yake. Lakini kwa mtihani ambao nimempatia atafaulu kama akiwa makini. Akwada, tunaweza kuingia ndani.
Wifi, ili kuwaje mpaka Latifa ameondoka ndani?
Sikiliza nikwambie wifi, yule ni ndugu yake. Sasa mimi nawezaje tena kumfuatilia? Na mlango alioingilia sio aliotokea. Kwa hiyo mimi sikuweza kugundua hilo kama wana njama ya kutoroka.
Wewe ulishindwa kuinuka kwenda kuwafuata ndani kuwatizama? Shakuwa tatizo hili.
Mama, kiukweli mimi najiona mkosefu sana. Mama, nimemkosea Mungu na nimemkosea mume wangu Jordan. Hivi mimi nitaiweka wapi sura yangu mama? Watanitazamaje wanadamu? Mama, najiona nimekosea na sistahili kuishi mamangu.
Aisha, usiongee hivyo mwanangu. Ndio unafanya mpaka unalia hivyo? Eh? Ni kweli umelijua kosa lako. Napasa mshukuru Mungu na umtake msamaha kusamehe na sio kulia. Kulia peke yake haisaidii. Eh, mwanangu. Na kuhusu watu, mimi nipo nyuma yako. Niko bega kwa bega na wewe. Nitahakikisha unakaa sawa.
Ni kweli mamangu, ni kweli unalolisema, lakini mama, najiona nimelemewa na mzigo mkubwa sana ambao nahisi kama sistahili kuishi. Nimetenda dhambi kubwa.
Hapana Aisha, usiongee hayo. Utaniliza hadi mimi mama yako sasa. Eh? Kukosea kwa binadamu ni kawaida. Eh? Ni vizuri tu umeyajua makosa yako Aisha. Naahidi hutolia tena Aisha.
Sawa mamangu, nakuelewa.
Wakubwa wangu, naomba mniambie ukweli, msinifiche fiche tena. Naomba tusiletane ngonjera ngonjera hapa sisi na maana. Tafadhali, nimeshakuwa mtu mzima sasa. Nahitaji kujua chochote ambacho kinaendelea. Nahitaji kuambiwa kila kitu ambacho kinaendelea katika mazishi ya babangu. Sihitaji kufichwa tena.
Ni kweli kabisa ambacho nakisema. Wewe sasa hivi umeshakuwa mtu mzima. Unatakiwa kuambiwa kila kitu. Unatakiwa kujua baya na zuri. Lakini hiki ambacho tunataka kukuambia, unatakiwa uvae moyo wa kijasiri. Unatakiwa usimame kama mwanaume katika kulipokea. Na hatuwezi kuzungumzia hapa. Twende tukazungumzie kwenye chumba ambacho amelala marehemu baba yako.
Sawa kabisa.
Kwa nini tukazungumzie chumba cha marehemu na tusizungumzie hapa?
Jordan,
Mjomba, naomba utulie. Sihitaji tena ngonjera. Sihitaji chochote kile. Naomba mniambie ukweli. Mr. Kawaida, tafadhali niambieni basi.
Mwanangu, siku zote kinywa cha mtu mzima kinanuka na kina harufu mbaya sana, lakini maneno yake ni matamu na mazuri kabisa. Sasa tunapotaka kwenda kuzungumzia ndani, tuna maana kubwa sana, sio kuja kumwaga hadharani hivi mwanangu. Eh? Twende ndani.
Twende Jordan.
Hivi nimekosea wapi?
Mbona nateseka tu mimi? Oh baba, amka basi useme wapi nimekosea. Mtani nazalilika, jambo lilokufika. Oh baba, labda tumekosea, mizimu tusamee, mila na desturi tuleje. Oh baba, nahisi kama dunia imenielemea, sina hata pa kuelekea. Inuka basi useme